Unaweza ukanipa namna Sabato, turudi kwenye Sabato. Unaweza ukanipa namna Sabato ilivyofanyika kabla ya Musa hajapewa pale?
Kabla ya Musa hajapewa.
Ndio.
Ndio maana nikakwambia hivi.
Hata na mtu tu, hata na Adamu, yani yeyote tu, ili mradi ni kabla ya Musa. Ndio.
Injili ni namna ya mafumbo na vitendawili. Unaona? Kasome katika Misali ya Suleimani 1 pale. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukasoma hapa ukadhania hawa watu waliruhusiwa.
Mimi sidhani mimi sina majibu. Unaweza ukanipa namna Sabato ilivyofanyika kabla Musa hajapewa pale, na yeyote tu, awe Adamu awe Eva awe nani, yeyote tu, ili mradi ni kabla pale ya Musa.
Naweza nikakupa kwa sababu hii.
Sawa, nipe.
Jibu tunalipata kwa Yesu mwenyewe. Anasema Sabato imefanyika kwa ajili ya mwanadamu, sio kwa ajili ya Waisraeli, kwa ajili ya mwanadamu.
Hivyo ndivyo namna Sabato ilivyokuwa inafanyika.
Naomba nisikilize, nina maana.
Sawa, turuke tu hapa, naona tunakaa sana.
Naomba nisikilize.
Twende kipindi cha Musa, Sabato ilifanyika vipi?
Kipindi cha Musa, kwa sababu Musa naye ni mwanadamu. No. Kipindi cha hapa katikati, kwa sababu wale wote ni wanadamu. Umenikatisha, nataka nirudi. Kwa sababu wote ni wanadamu na wote wako chini ya Kristo, kutokana na maagizo ya Baba Mungu linawagusa. Narudi sasa kwa swali lako la Musa.
Kule hujanipa majibu niliyokuwa nimekuuliza. Twende tu kwa Musa moja kwa moja, naona huko tutahangaika sana. Namna Sabato ya Musa ilivyokuwa inafanyika.
Namna ya Sabato.
Kule kwa sababu imeshindikana.
Wewe ndio unasema imeshindikana.
Basi sema tu wakati unajua kwa Musa hapo utanijibu. Basi nijibu kule tu kwa kifupi. Sabato walifanya vipi watu kabla ya Musa? Kabla ya kwa Musa.
Sabato huwezi ukakuta imeandikwa kama ilivyoandikwa kwa Musa, lakini kwa kupitia ni agizo la Mungu waliitii, waliabudu,
Walifanya vipi? Walifanyaje yani? Twende kwa Musa, Sabato ilikuwa inafanyika vipi kwa Musa?
walipumzika. Kwa Musa ilikuwa ni siku takatifu ya ibada kama Mungu alivyopumzika, ni siku ya starehe.
Inafanyikaje? Yaani kwa mfano nataka tu utumie kwa Musa, nisikutaka nikulete sana kwako, lakini ngoja nije kwako. Sabato huwa mnaifanya vipi? Ndio ninachomaanisha huko kwa Musa.
Aha. Okay. Kuna namna mbili hapo nataka nikuelewesha. Sabato ya sasa hivi ambayo ni ya neema, tunaishi kwa neema. Kumbuka kipindi cha Musa kulikuwa neema hakuna,
Sasa nilikuwa natamani ungeielezea ile ya kwa Musa, sema naona inakuwa ina maelezo mengi sana.
ambayo ilikuwa ina neema. Nakuelezea, sio maelezo mengi, nakuelezea.
Basi twende tu moja kwa moja. Sabato ya kwa Musa ilifanyika vipi?
Kuna namna mbili kwa Musa. Agizo kama agizo la Mungu ni agano la milele. Hebu soma hapo katika kitabu cha 31 Kutoka mstari wa 12.
Ndio nitaona Sabato ilifanyika vipi. Kutoka 31
31 mstari wa 12 hapo kianzia.
mstari wa 12 anasema, Bwana akasema na Musa akamwambia, kisha nena na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati yenu na mimi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi.
Ndio.
Basi mtaishika sabato hiyo. Niendelee.
Endelea.
Kwa kuwa ni takatifu kwenu. Kila mtu atakayeitia unajisi hana budi atauawa, na kila mtu afanyaye kazi siku hiyo ataondolewa kutoka kwa watu wake.
Amina. Hapo kuna point kwanza, anasema ni ishara kati yangu mimi na nyinyi. Yaani kama vile tungesema nembo au muhuri. Umeona? Kujua kwamba hawa ndio watu wa Mungu katika kizazi kile cha taifa la wana wa Israeli duniani. Umeona? Lakini anasema atakayeivunja atauawa. Ndio nakupa sasa jinsi walivyokuwa wanaitunza wenzetu. Walikuwa waruhusiwi. Umeona? Ili kwamba wasiuawe, maana walikuwa na kufa kijinga. Mtu tu ajui, anaweza akaenda tu hapo sehemu akaokota kuni akauawa kwa sababu amevunja Sabato. Akaenda mbali akauawa kwa sababu amevunja Sabato. Lakini
Anauawa na nani?
Mungu aliwaweka wao wenyewe wahukumiane wenyewe. Kuna Musa alipewa hiyo sheria.
Yaani ni kwamba ilikuwa mtu usipoishika sabato, ndugu zake na Musa au Musa mwenyewe anakuua.
Musa kwa sababu anamheshimu Mungu na kumtetea, hatokubali eti ile adhabu iwapate wote. Kwa hiyo ni hukumu inatoka pale, watateuliwa watu ambao watakupiga wewe, au watu wote wanaweza kukupiga mawe wote.
Kwa hiyo ni wale wale watu walikuwa wanaua.
Wanakuua wenyewe.
Alikuwa anauliwa nani? Muisraeli au mtu yeyote
Ambaye ameagizwa kuhusu swala la Sabato ni Mwisraeli.
tu. Okay.
Mataifa ajui, na kipindi hicho mataifa amhusu Mungu.
Okay.
Umeona? Lakini sasa katika utunzaji huo ulikuwa Katika mazingira ambayo ni mgumu sana, ikabidi watengeneze sheria ambazo kabla hujaifikia ile oda inayotoka kwa Mungu ambayo ni agano la milele. Ukiendelea hapo anasema sabato ni agano la milele. Umeona? Kwa hiyo ili wasiweze kuivunja, kukatengenezwa sheria za pembeni ili mtu aweze kuitunza ile akiogopa kupigwa mawe.
Ndio.
Umeona? Mfano kwamba kipindi cha Adamu sabato ile pale ilikuwa hawezi kupigwa mawe, walikuwa wanatunza tu vizuri. Umeona?
Ni Mungu alikuwa amezuia wasipigwe mawe.
Walikuwa hakuna kupigwa mawe kipindi hicho kwa sababu kwanza Adamu mwenyewe alikuwa mtakatifu. Umeona?
Ni Mungu alikuwa, kwa sababu hata hapa si bado hawajatenda dhambi.
Lakini sasa
Mungu anatoa hii amri kabla hawajatenda hiyo dhambi ya kwenda kuvunja hiyo sabato. Si ndio? Yao.
sio hajatenda dhambi, dhambi ilikuwa imeshaingia ulimwenguni.
Wao walikuwa yani si mtu, kwa mfano mtoto anazaliwa leo, unapompa amri si bado hajafanya hilo kosa. Hawa wakati wanaambiwa kwamba wasivunje wasivunje, wasifanye nini, si bado walikuwa hawajafanya kosa. Ni kwamba Mungu alikuja kuwawekea hawa wauawe, lakini kwa kina Adamu hakuwawekea wauawe.
Unajua Mungu alivyo. Mungu anaona mbali. Anatambua kabla ya. Unaona? Kwa hiyo ndo maana akaweka hiyo oda ya kwamba ukivunja sabato utauawa, kwa sababu kulikuwa hakuna neema kipindi hicho.
Wauawe.
Yaani neema hakuna.
Ilikuwepo kwa kina Adamu.
Ndio maana nikakwambia kwa kizazi chetu kuna namna mbili ya utunzaji wa sabato, aina mbili. Kwa kizazi chetu sisi tumepewa neema, utunzaji wa neema. Yaani unatunza sabato kwa neema.
Nachozungumza, hii sabato ni agano la milele. Sabato amepewa nani? Musa. Aliyekuwa anapewa, tuliyeona hapa kwa Biblia ikisoma inasema anayepewa hapa sabato ni Musa.
Sio Musa, Musa na watu wake.
Musa na watu wake ndio. Umma, inazungumzia umma wa Musa ndio unapewa. Na mpaka adhabu zao wakapewa. Hizi adhabu kuna hii sabato kuna kipindi imeondolewa.
Haijawahi ondolewa.
Na Mungu alisema ukivunja sabato uawe.
Kwa sababu hiyo kumbuka sio amri ya yani kuna, unanielewa vizuri, ndio nataka nikueleweshe, natoka mwanzo na kuelewesha kwamba kuna namna mbili hapo. Usichanganye.
Nazungumzia mimi ya Musa tu. Mimi hapa tupo kwenye ya Musa.
Subiri, ndio hiyo ya Musa. Naam. Ukienda amri ile ambayo inatolewa na Mungu katika zile package 10, huambiwi kuuawa.
Ndio. Okay.
Hakuna pale. Na ile ndio ilikuwa na mata.
Okay.
Kama ungenielewa vizuri. Pale Musa anapewa lile agizo kwamba wakatunze.
Okay.
Hakukuandika kuuawa pale.
Okay.
Kwanza kuna amri ya 6 anasema usiue. Kwa hiyo haviwezi kugongana kwenye amri moja, zikawekwa auawe, alafu wakati huo huo wakaitunze sabato. Ina maana kwamba amri ya 6 ile ingekuwa haina nguvu. Ingekuwa haina nguvu.
Ingekuwa haina nguvu kivipi wakati kabla hata hatujafika huku tunaona Mungu tena anatuma watu waue watu?
Sasa ndo ujue kwamba kuna kitu kimetokea, kuna kosa limetokea, ndio adhabu inakuja. Wanaruhusiwa kuua kwa sababu ya kuvunja amri, na hiyo ni oda inatoka kwa Mungu mwenyewe.
Okay.
Umeona? Lakini kwenye ugawaji wa zile amri 10, Mungu hakusema pale uawe, ndio kile kinachoangaliwa pale.
Okay.
Kwamba kumbe Mungu hii alitoa ni agano la milele, kumbe alitoa kwa uzuri wake tu. Ila sasa ukivunja sasa unatakiwa ufe mbele ya safari sasa huko.
Inatakiwa ufe.
Ndio akaweka sasa, ndio nakwambia sasa hiyo hatua ya utunzaji wa aina ya pili. Aina ya kwanza tu ni kutunza kwa uaminifu. Sasa hivi wanatumia Kiswahili fulani kwamba tii bila shuruti. Nadhani hicho Kiswahili unakielewa. Yaani ukitii bila shuruti wewe usumbuliwi.
Tuendelee mbele, tuendelee mbele.
Kwa hiyo sasa kwa Musa sabato ilitolewa kama kutolewa ya kutii bila shuruti. Ilipoonekana hawawezi kutii bila shuruti, ndo akaambiwa sasa hawa watu wakawekewa sasa aina ya pili sasa ya sheria, wauawe.
Okay.
Ukivunja tu unaua, unauawa. Wewe ambaye hujavunja hakuna kesi.
Okay.
Unakuwa tu kwenye mfumo ule ambao Mungu anataka.
Tunaona hapa mwendelezo hayo maandiko tukisoma mstari wa 16 anasema kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika sabato. Kuiangalia sana hiyo sabato katika vizazi vyao vyote, ni agano la milele.
Ndio. Asante.
Kwa hiyo sabato kumbe ilikuwa ni kwa ajili ya wana wa Israeli.
Aha, umekuja pala patamu sana.
Na ni agano la milele kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo kwa wana wa Israeli leo ukivunja sabato na uwao.
Ni agano la milele.
Ndio.
Ni agano la milele, lakini kwa kuwa ni agano la milele kwenye ile formula ambayo Mungu aliagiza kutoka kwa Adamu akaja kwa Musa pale anaiainisha ile amri ya 4 katika zile 10, hakuna pale jambo lolote la kuhusu kuua. Ina maana ni ya milele. Sasa
Ina maana ni ya milele hapo naongezea wewe na hapo kwenye hizo
Subiri, subiri. Sio ina maana, imeandikwa hapo. Si hapa imeambiwa ni ya milele.
Sasa wewe tunataka tuwe tunahama. Tunasoma mistari ambayo inatakiwa uuawe na tunaenda mpaka mstari wa 16 unafika kwamba hilo ni agano la milele. Unanirudisha kwenye amri 10, unasema kwenye amri 10 hakuna kuuawa, lakini kwenye amri 10 kuna agano la milele. Ni kweli hayo au inayobuni?
Kwa sababu kuna mizani pale ukipima.
Kwenye amri 10 kuna kuuawa?
Subiri, kwenye amri 10 hakuna.
Hakuna. Hakuna. Kuna agano la milele.
Lipo.
Kwenye amri 10.
Lipo.
Mstari wa ngapi?
Subiri kwanza nikwambie ili uelewe.
Nataka mimi nikutolee kwenye kuuawa ambako kuna agano la milele.
Subiri kwanza, twende taratibu.
Ndio.
Ili uelewe kwamba kumbe ile ya kuua ilikuwa ni temporary.
Nielezee sasa.
Kwa Bwana Yesu wanatunza Sabato, Yesu aruhusu kuua. Lakini kwenye utunzaji wa Sabato tangu alivyoambiwa,
Mbona kama sio swali nilokuuliza? Swali nilokuuliza ni hili hapa. Umesema kwenye amri 10 hakuna kuuawa. Alafu tunaenda mbele tunaambiwa kwamba asiyeshika sabato auawe. Alafu tunaambiwa huyo asiyeshika sabato auawe, alafu tunaambiwa ni agano la milele. Unarudi kwenye amri 10 unasema huko ni agano la milele. Hayo unayatoa wapi?
ndio maana nikakwambiaje?
Kama kwenye amri 10 hakuna agano la milele, kwa nini unasema ni agano la milele? Kwa nini kusiwepo kuuawa?
Ndio maana nikakwambiaje? Hebu kwanza soma ili uelewe kwamba ni agano la milele. Naomba unisomee Isaya. Isaya 66.
Hatuongezei tu vitu kweli? Okay.
Atuongezei.
Kumbuka hapo vitu viwili hivi hatujasolve bado.
Bado ndo tunaenda kusolve, yani tuna solve hivyo, nakupa ili uelewe kwamba ninavyosema ni agano la milele.
Sawa. Okay, Isaya.
Isaya 66 mstari wa 22 na 23.
Okay. Mstari wa 22 anasema, kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Asante. Ili utambue kwamba ni agano la milele, Adamu wakati Mungu anaumba, cha kwanza kabisa Mungu alipumzika. Ndio kusema Adamu naye alipumzika.
Naona huko kote huko.
Subiri,
Kwa nini tusidili na pale nilipokuuliza?
nakuja.
Sawa, mimi nakuachia nafasi mpaka uje uirekebishe ile mistari miwili, agano la milele na kuuawa, na amri 10.
Asante. Aha.
Na kwa nini kwenye amri 10 hakuna kuuawa lakini agano la milele lipo? Na kwa maandiko twende.
Ndo nakuja huko.
Nakuachia nafasi.
Adamu mwanzo tunaona kabisa Mungu anaeleza jinsi gani ambavyo anaumba na siku ya saba anapumzika. Jambo hilo hilo anampa Musa. Hataji habari ile kutoka 28 hadi 11. Hataji habari pale kuua, hataji. Anakuja kutaja mbele habari ya kuua. Lakini kwa kipindi cha Yesu inakuja kuexpire kuua, lakini bado utunzaji wa Sabato uko pale pale. Unakuja mbingu mpya na nchi mpya. Sabato hata Sabato, wanadamu watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Hakuna neno kuua pale, ila kuna utunzaji wa Sabato na kuabudu mbele za Bwana. Kwa hiyo alivyowaambia wana wa Israeli kwamba ni agano la milele, hakusisitiza kuua, alisisitiza kama alivyotoa pale yeye kwake alivyopumzika katika uumbaji, watambue kwamba ni agano la milele mpaka mbingu mpya na nchi mpya. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anasema wokovu watoka kwa Wayahudi. Wayahudi, subiri, subiri, naomba unisubirie kidogo.
Ungejua swali nililokuuliza na hicho unachonijibu, sijui hata unanijibu nini. Ni hivi, tumesoma amri 10. Tulivyosoma amri 10, zile amri ni za Mungu. Mungu akasema katika hizo amri ikivunjwa, mtu akivunja auawe. Umesema wewe hiyo ya kuuawa haipo pale kwenye amri. Lakini tunakuja kwenye maelezo yako ya kuuawa, anasema ni agano la milele. Unasema hilo agano la milele halipo kwenye kuuawa.
Hajataja kuuawa ni agano la milele, hajataja.
Lipo. Lipo.
Hebu rudia upya, hujasoma vizuri.
Lipo, lipo, lipo. Lipo. Si tunaanzia kuanzia hapa 10 na nianzie hata kuanzia
Anzia kwanza, anzia moja afu tiririka mpaka hapo ni agano la milele.
mstari wa 12 anasema, Bwana akasema na Musa na kumwambia, kisha nena na wana wa Israeli na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati yenu na mimi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi.
Hiyo moja.
Huu mstari hauna kuuawa. Basi mtaishika hiyo sabato kwa kuwa ni takatifu kwenu, na kila mtu atakayeitia unajisi hana budi kuuawa.
Asante.
Na kisha mtu atakayefanya kazi hiyo ataondolewa toka kwenu, toka kwa watu wake.
Atakayevunja yani huyo ataondolewa kutoka kwenye watu wake.
Kazi itafanywa siku 6. Kumbuka bado naongelea ile sabato.
Hakuna kitu hapo kuna full stop hapo. Hiyo habari ya kuuawa kuna full stop, alafu anaanza Anaendelea. Kuna full stop hapo. Usiunganishe.
Hapa, okay? Ni hivi. Kisha nena na Waisraeli nakwambia, hakika mtazishika sabato zangu kwa kuwa ishara kati yenu na mimi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Anaongelea nini?
Kutakaswa kwa kushika sabato.
Basi mtaishika hiyo sabato kwa kuwa ni takatifu kwenu.
Ndio.
Kila mtu atakayeitia unajisi hana budi kuuawa,
Kuna milele hapo.
na kila mtu afanyaye kazi siku hiyo ataondolewa kutoka kwa watu wake.
Kuna full stop. Hizo zote ni full stop unazoziona.
Kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
Ndio. Ameanza hapo sasa. Sawa.
Je, hapa naposoma bado anaunganisha na huu mstari kutoka kwenye 12? Hiyo ni nyingine
Yani hiyo ni.
ninayoisoma hapa. Nimetoka 12, sasa hivi nipo 15. Katika 15 kutoka 13 hapa ndiyo
Kuuawa si ulishaiongea? Sasa huko chini kuna kuuawa hapo.
ninachouliza ni hivi. Ninachouliza hii si mistari imeanzia 12, 13, 14, 15 inasema kazi itafanywa siku sita.
Endelea kumalizia. Ndio.
Sasa nakuuliza swali kutoka hapa. Je, hivi anavyosema kazi itafanywa siku sita naongelea kutoka sabato niliyosoma kutoka huko kwenye 12?
Ni agizo lile la amri ulipopewa.
Hapa niliposoma kwenye, nazungumzia hii mistari hii hapa.
Kumbuka yani ninachosema. Ndio hiyo hiyo mistari.
Hii kwenye 15 anaposema kazi itafanywa siku sita, bado anaongelea sabato iliyoongelewa huku juu yake.
Ndio hiyo hiyo.
Na hiyo hiyo hii hapa anaposema hii 15 kazi itafanywa siku sita, ndio hiyo anayomaanisha kwamba ukifanya hiyo ya saba utauawa. Ndio hiyo hiyo. Okay, basi anaendelea, hii ni 15 sasa. Hiyo kuuawa alikuwa ameongea 14. Lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
Ndio. Ndio.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya sabato hana budi atauawa.
Ndio.
Anarudia hii mara pili. Mstari wa 15 huo amerudia. Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika sabato, kuiangalia sana hiyo sabato vizazi vyao vyote, ni agano la milele.
Sasa anachosema sio agano la milele kuua. Agano la subiri, ndio ninachokuelewesha.
Aya, okay. Katika hii mistari kuanzia 12 mpaka 16, upi unakubali, upi na upi unakataa? Kwa mfano, kushika siku sita inakubalika, lakini kuuawa nayo inakubalika, lakini akisema agano la milele haikubaliki.
Tunaangalia mwanzo. Mwanzo wa maagizo hayo uko kwenye amri 10.
Twende kwenye amri 10 tukaone agano la milele.
Auanzii.
Na si, ili tuseme na sisi mbona kwenye amri 10 nako sio agano la milele.
Okay. Okay. Fungua hapo huyo Kutoka 28 hadi 11.
Kutoka 28. Ikumbuke siku ya sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya sabato akaitakasa.
Okay. Sasa hapo hujui kwamba ni agano la milele. Anasema maana kwa siku 6 Bwana alifanya mbingu na nchi. Yaani ukishatamkiwa tu mbingu na nchi, hilo ni agizo la milele.
Ngoja kwanza, yani mimi sielewi kwa tunabishana wapi. Pale ambapo amesoma kabisa kaandika kwa maneno kwamba ni agano la milele, unakataa hiyo agano la milele ni sabato, kuuawa sio agano la milele. Sawa, kuuawa inaishia wapi? Twende ambapo ameimalizia kuuawa. Yesu alipokuja kwa akasema hajaja kutangua torati wala manabii. Sasa twende hapo ambapo alikuja kuitoa kuuawa.
Okay. Yesu alipokuja sasa.
Twende hapo alipotoa kuuawa. So umesema agano la milele ni sabato tu, sio kuuawa. Twende alipotoa kuuawa.
Oh.
Ambapo sabato jamani mnaruhusiwa kuishika, ila hata usiposhika mtu asiuawe. Au vyovyote tu ilivyoandikwa, lakini ninachomaanisha kwamba asiuawe.
Naomba tusome hiyo. Tusome 5 Mathayo 17 mpaka 19. 5 Mathayo 17 mpaka 19.
17 anasema, msizani ya kuwa nilikuja kuitangua torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Asante.
Msizani ya kuwa nilikuja kuitangua torati manabii, la, sikuja kuitangua bali kutimiliza.
Msidhani ya kuwa nilikuja kutangua torati au manabii.
Kwa maana sawa, kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie.
La, sikuja. Unaelewa?
Yodi moja hata nukta moja isiondoke mpaka yote yatimie. Wewe unatoa kuuawa.
Sasa hiyo kuuawa Yesu alikuja aliondoa.
Twende sasa hapo kwenye hilo andiko ndio. Sasa wewe umenipa andiko lingine wakati mimi sikuliomba.
Au hujamalizia?
Mimi nililo mpaka 19.
Hujamalizia, nimesema mpaka 19.
18, kwa maana amini nawaambia mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja isio. Basi mtu yote atakayevunja amri moja katika hizo zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni, bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni.
Unajua kwa nini nasema tunabishana kwa sababu unadanganya. Hapa penyewe bado sijaona hilo nilokuuliza.
Nakuja hivi.
Sijaona kweli, lakini hata wewe mwenyewe unajua kabisa hapa sijaona.
Sikiliza. Sikiliza. Yaani maana yake ni kwamba Yesu sasa alikiri kabisa hatowatoa mitume, no, hatowatoa manabii wala torati.
Bwana, hiyo hayo nayo nijibu sio niliyokuuliza. Mimi niliyokuuliza ni wapi ambapo ilikuja kuondolewa hiyo ya kuuawa. Ndio swali nililokuuliza. Wewe unanidanganya.
Mwanamke mmoja mzinzi.
Hiyo ya kuuawa usipoishika Sabato. Unataka utengeneze mwanamke mmoja
Amri moja ukivunja umevunja juu ya yote. Yaani ukivunja amri moja umevunja juu ya yote. Kwa hiyo ina maana adhabu, kwa maana
okay, umevunja juu ya yote. Mungu ameagiza au watu wasipoishika Sabato wauawe. Wewe unatoa kwamba hiyo kuuawa ina limit. Twende hapo ilipoishia.
sikiliza, ndio maana nakwambia hivi. Yesu alipokuja kuleta neema, neema yake inaturuhusu sisi kutubu dhambi.
Ndio.
Wao walikuwa waruhusiwi.
Walikuwa waruhusiwi vipi wakati walikuwa na Yesu? Hiyo na kule toka kule mwanzo umeniambia kwamba Yesu alikuwepo kipindi chote. Na hata kuhusu kufa msalabani alikuwa ameshakufa kwa kipindi chote, kwa vipindi vyote.
Kipindi cha neema, kipindi kile kilikuwa sio cha neema ambacho Musa kama Musa alikuwa ametawala, kilikuwa sio kipindi cha neema.
Uliniuliza kule kuhusu Sabato kwamba kwa nini hawa wapendelea wape Sabato wale wasiwape? Kwa nini sisi hatupendelea tupe neema wengine asiwape?
Ukunielewa pale ndio ukakimbilia huku. Nilisema hivi, haiwezekani, haiwezekani.
Ni hawa wapendelewe.
No, nikasema hivi, haiwezekani Musa aweze kuambiwa atunze Sabato wakati mtoaji ni Mungu yule yule ambaye alipumzika, alafu hawa kina Nuhu, Yakobo, Ibrahimu wasitunze.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Kwa sababu hiyo itakuwa kama upendeleo. Sasa tunarudi kama haiwezekani kufanyika hivyo, kwa nini iliwezekana kwetu kuwe kuna neema? Unaposema haiwezekani unafanyaga nini? Na hata siku moja nilikwambia hakuna kitu ambacho hakiwezekani kwa Mungu, kila kitu kinawezekana. Ukisema haiwezekani unamlimit Mungu uwezo wake.
Hujanielewa, hujanielewa. Hawezi Mungu kutoa amri.
Mungu hakuna kitu asichoweza.
Subiri, subiri, subiri.
Kitu cha kwanza hicho.
Point kwanza. Pause hapo. Haiwezekani Mungu atoe amri yake hiyo hiyo ulimwengu mzima waitunze.
Ndio.
Mfano, amekataza kuiba, sawa eh?
Ndio.
Alafu inafika mahali watu fulani anawaambia nyinyi nendeni mkaibe, alafu hawa awakomalie msiibe, na akawahukumu adhabu. Hiyo itakuwa sio dhambi, hiyo sio oda ya Mungu, unaelewa?
Okay. Okay.
Lakini dhambi kama dhambi huwa hai-expire ya Mungu.
Okay.
Ndio maana nikakwambia hivi, katika package zile za amri 10 ya Sabato ni ya 4, na usiue, sijui usiibe, sijui na nini. Kuanzia hapo ilianzia Mungu alizitoa kabla kabisa Eden. Wakati sasa,
Huko kote unanipa mbali. Twende kwenye hilo andiko ambalo unasema ukivunja Sabato sasa huruhusiwi kuuawa. Wakati kule tuliambiwa ukivunja Sabato uuawe.
ndio maana nakwambia hivi, Bwana Yesu alikataza yule mwanamke kupigwa mawe.
Twende sema aliyokataza Yesu mwanamke asipigwe mawe. Nionyeshe hilo andiko ambalo Yesu alikataza mwanamke asipigwe mawe.
Yesu ambaye alikataza asipigwe mawe, asipigwe, asubiri.
Wewe jamaa muongo sana. Twende, wewe endelea kufunua. Mimi nakwambia wewe ni wakati mimi nasema wewe muongo, wewe endelea kufunua hilo andiko ambalo Yesu alikataza kwamba jamani usimpige mwanamke mawe.
Kwa hiyo mimi mwongo.
Funua. Wewe muongo. Kama ukinionyesha nitasema mkweli. Hapa hapa nitakiri. Kwani haichukui hata dakika moja. Utakuwa umeshanionyesha.
Asubiri, ndo naliangalia hapa.
Endelea. Okay.
Nikilipata nakupa.
Sawa.
Tena bila shaka Bwana atanionyesha muda si mrefu.
Sawa. Sawa. Yesu amekataza mwanamke asipigwe mawe. Yesu akataze amri alizotolea toa Mungu. Ngoja tuone hapa leo. Kwangu huko inaniambia Yohana 8 ni mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi.
Okay. Yohana 8:4
Tuone labda ndio.
anasema hivi, wakamwambia Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini.
Ndio. Okay.
Basi katika Torati Musa, unasikia hiyo?
Endelea tu.
Katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii. Nawe wasemaje?
Yesu akasema msiwapige mawe.
Nao wakasema, no, sikiliza kwanza. Nao wakasema neno hili wakimjaribu, yani walikuwa wanamjaribu na Yesu akisema lile neno ili wapate sababu ya kumshtaki.
Ndio.
Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Bado hajasema wasimpige.
Subiri, mbona una haraka? Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia yeye, akawaambia yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe.
Ndio. Msimpige. Okay.
Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Okay. Ndio.
Nao waliposikia Wakashtakiwa, waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu mzee hata wa mwisho wao, akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Unaona? Sasa hapa usicheke. Unacheka wakati hapa tayari wameshahukumiwa. Unajua hukumu manake? Hukumu ni katazo. Umeona? Ni zuilio. Yaani wameambia hivi, kama wewe hukuwahi kuiba, hebu mpige mwenzio kwa mawe. Pale sijakuzuia.
Hujanizuia.
Sijakukataza.
Hujanikataza. Kwa mfano ukiniambia hata sasa hivi kama hujawahi kuiba chukua jiwe nipige.
Mbona hawajampiga sasa?
Ukiniambia sasa hivi kama hujawahi kuiba chukua jiwe unipige, na chukua jiwe na kupiga. Sasa hivi hivi.
Sasa hiyo unaongea wewe kwa sababu ya either subiri.
Naongea kwa sababu nina uhakika sijawahi kuiba.
Subiri. Hao waliiba sasa. Kumbe basi.
Ngoja.
Umeongea pazuri. Nimekuelewa.
Kumbuka swali nililokuuliza kwamba ile amri ya kuuawa ilitolewa wapo?
Nimekuelewa. No, wait.
Kasema Yesu alitoa, akasema mwanamke mzinzi alipelekwa akasema asiuawe. Nikasema wewe muongo, Yesu hakusema, hakuna sema aliyesema mwanamke asiuawe. Alisema apigwe mawe vile vile. Alikataza hapo asipigwe mawe, aliruhusu.
Yesu alikataza.
Au mimi ndio sijui kusikia vizuri.
Kwani Yesu kama subiri, twende taratibu.
Aliruhusu au hakuruhusu? Kwamba tena alisema kabisa mtu anayejiona hana dhambi au kwanza kutupa jiwe.
Twende taratibu. Twende taratibu.
Okay.
Ikiwa hawa waliweza kumuua Yesu, Yesu alikuwa na nguvu gani hawa washindwe kumpiga yule mwanamke?
Okay. Alikuwa hana nguvu yoyote ya kuzuia.
Okay.
Yeye aliwaambia wampige.
Hujanielewa vizuri sababu.
Wewe umesema alisema usimpige, lakini andiko limesema alisema mpige.
Yaani hapa Yesu aliwakataza kimamlaka wasimpige kwa sababu Yesu ndiye anayehukumu.
Ngoja sasa turahisishe hapo ili tusibishane sana. Hiyo ni umefunuliwa na Roho Mtakatifu, sio andiko lilivyoandikwa. Au tuseme ni fumbo ambalo umelifumbua. Kama unavyosema maandiko haya yaandikwa kwa mafumbo na methali na vitendawili.
Ngoja nikuse. Nadhani unaelewa.
Kwa hiyo hicho ni kitendawili. Ni kwa fumbo, kwa hiyo umelifumbua.
Hata wewe unajua hapa. Hata mtu yote anajua.
Hapana. Mimi usiseme mtu yote. Mimi hapa nakataa kwamba sijui, kwa sababu kwa kusoma kwa hivi ninavyojua kusoma A, E, U, hapo Yesu amesema asiye na dhambi ampige mawe.
Neema unaijua manake? Neema.
Neema naweza nikawa naijua, ila labda nisiweze tu kuelezea, ila najua kwamba tuseme ni nini.
Ni nini?
Neema bado nitarudia maneno, nitasema tena ni baraka, nitakuwa bado narudia rudia tu maneno.
Sasa ngoja naomba unisomee wa Korinto 2:2.
Kumbuka swali ni moja tu. Wapi ambapo ile amri kwamba hii sabato ni agano la milele, wapi ilikuja kutolewa kwamba sasa isiwe, yani iwe ni agano la milele lakini ya kuuawa itolewe?
Ndio maana nakwambia sasa, aliyekuja mwenye neema yake aliitoa
Aliitoa kwa mafumbo.
katika namna kama hivi unaona, kwa sababu yeye ndio mhukumu, yeye ndio anayehukumu, Kristo ndiye anayehukumu. Na hata ukitaka nitakupa andiko ambalo anasema hukumu yote amepewa mwana, yaani baba kampa mwana.
Huko kote yani wewe unahangaika sana. Mimi nimesema tu. Unajua tunarudia kitu kimoja sana. Ni wapi kuuawa?
Najua wewe hoja yako wewe naijua, unataka hivi ukuta Yesu anasema hivi, useme
Sio lazima Yesu. Nilisema tu popote, kwa sababu hata kumbuka mimi nilisema tu popote ambapo hiyo nani, yani tumepewa pale, tumeambiwa kwamba hiyo sabato ni ya milele na adhabu yake imepewa asiyeshika sabato auawe. Na kuja ukasema lakini inaenda inabadilika, nikasema ni wapi ilipobadilikia? Sio tu lazima, sio kwamba nataka nikute Yesu anasema Bwana usipige mawe. Kwa maneno yako ulisema alisema usipige, lakini hapa haijasema. Popote tu, hata kama alisema Paulo.
hivi.
Hata kama alisema Paulo.
Hujaona kuna katazo hapa? Yesu anasema mtu yeyote ambaye hana dhambi. Yesu anasema mtu yeyote ambaye hana dhambi awe wa kwanza kumpiga jiwe. Hajaruhusu hapo.
Ameruhusu.
Sasa kuna nani alimpiga?
Kuna nani alimpiga, walikuwa wana dhambi hawakumpiga.
Okay, basi ndo katazo hilo sasa. Yaani hapo ndo Yesu ameshawawekea wigo kwamba ukijiona wewe huna dhambi piga.
Sasa hapo ndo alikataza. Okay.
Kwa sababu kama angekuwa hajawakataza wangempiga. Kwa sababu gani? Yesu mwenyewe alimpiga wakamuua. Kwani washindwe kumpiga yule mama?
Okay.
Sasa kumbe Yesu ana mamlaka ambayo anaweza akakukemea hapa hapa wewe ulipo kwa nguvu za kiroho za kimungu, alafu ukajikuta wewe mwenyewe unatatanika.
Sawa. Sasa turudi hapa afu tumalize moja kwa moja. Kwa hiyo Yesu alikuja kuifuta hiyo ya kuuawa, ambayo kwa maelezo yake nyuma yake kwa Mathayo anasema yeye hakuja kufuta hata kitu kimoja.
Kwa sababu uzinzi, uvunjaji wa sabato, uuaji, vyote na amri zingine zote zimegurupishwa kwenye ile package ya zile amri 10. Kwa hiyo ukivunja namna ya mojawapo hapo, kipindi kile lazima utapigwa kwa mawe. Kuanzia hapa sasa, Yesu anaonyesha sio muda wa kupiga kwa mawe watu.
Wanaotenda dhambi, kwa sababu na nyinyi mna dhambi. Hukumu sio ya kwenu, hukumu ni yangu mimi ambayo nimepewa na Baba. Ndio fundisho hili. Kuanzia hapo hakuna tena mtu ambaye aliruhusiwa tena kupiga mtu mawe. Ndio maana nikakwambia hivi, Sabato ni ya milele.
Ndio uniambie sasa.
Umilele wa Sabato
Swali nilokuuliza tena ni lingine. Hiyo tena umilele wa Sabato huko umerudi tena kwingine. Mimi nimekuuliza swali rahisi sana kwamba kwenye Mathayo Yesu amesema hajaja kupunguza wala kuongeza chochote. Amekuja tu kukamilisha. Alafu kule tumeona amesema asiyeshika Sabato auawe. Kwa hiyo Yesu aliitoa hiyo ya kuuawa, yani kwamba aliifuta hiyo kwenye Agano la Kale.
Alifuta.
Aliifuta. Lakini yeye alisema hajaja kufuta.
Hapana, anamaanisha hivi. Kusema kwamba hajaja kufuta.
Alikuwa anadanganya.
Anamaanisha kwamba kuwaondoa manabii. Kwa sababu angewaondoa manabii leo tungejifunza nini? Hakuna tena. Subiri, na maana hiyo. Na maandiko ndio yana maana hiyo. Kwamba manabii akina Musa leo tunaowajadili hapa tungejifunza nini kama Yesu angewaondoa?
Achana na kina Musa. Kasema nukta. Nukta ambayo huwa kwa kawaida ni kama sehemu ya kupumzika. Akasema hata nukta isiondoke.
Nukta kwa maana ya kwamba
Hata ule mkato usifutwe.
yes, kwa nini? Kwa sababu nukta ya maneno ambayo ni zile amri 10 haziwezi kuondolewa. Ndio maana nikakwambia soma 19 hapo. 19 Bwana Yesu anasema anatutuma tukafundishe amri. Ngoja nikusomee.
Unisomee hiyo ya nini? Mimi sijauliza huko.
Anataka tu nikusomee. Tusome 19.
Sijauliza huko. Sijauliza huko mimi. Mimi sijauliza hilo swali. Nakwambia kwamba Yesu amesema isiondolewe hata nukta. Alafu mbele yake unasema ameondoa. Japokuwa yeye nikisoma mimi kwa Biblia, yani nikisoma mwenyewe, naona hajasema Bwana hiyo futa. Hata hapo tukiendelea hapo, huyo mwanamke hapo alimwambia kwamba sasa hivi sasa ukizini hutapigwa mawe. Alimwambia ukizini sasa hivi utapigwa mawe.
Alimwambia pale akasema hivi.
Hebu fungua hapo tuone.
Alimwambia hivi.
Mbona unakubaliki uongo tu?
Sio uongo.
Hakumwambia hivyo. Hata kama mimi kweli sijui kusoma kweli Biblia vizuri.
Una
Hakumwambia hivyo kwamba sasa hivi ukizini hutapigwa mawe. Hakusema hivyo.
twende, umesema ile Yohana ngapi? 4 4.
4
Twende tusome pale uone vizuri kule chini.
Yohana 8:4.
Yohana 8:4 anasema. 8:4
Ndio. Tena hapa ikiwezekana unaweza tu kaanzia hata mstari wa 11.
anasema hivi.
Unaweza kuanzia tu mstari wa 11 ukisoma tu mstari mmoja.
Wa 11. Ngoja nianzie.
Au anzia mstari wa 10.
Hapana, usinipeleke kutuanzie kwenye hoja yenyewe husika. Anasema hivi, Yesu akajiinua asimuone mtu yule mwanamke, akamwambia mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia hakuna. Yani mwanamke anajibu. Bwana Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Unaelewa? Umeelewa?
Naelewa vizuri.
Ehe, asitende dhambi tena. Hiyo tayari ni onyo. Asitende dhambi tena. Maana yake akitenda dhambi, ngoja tuendelee hapa chini. Anasema hivi, basi Yesu akamwambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Okay. Yeye anifuataye mimi hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Kwa hiyo hapa unaona kabisa jinsi gani Yesu anamwambia asitende dhambi tena. Ina maana dhambi na madhara ndo hapo ameleta.
Sawa, sema lakini unaenda sijui labda unachanganya au nini. Swali nilokuwa nimekuuliza nikakwambia kwani sasa hiyo Yesu ndo aliondoa? Je, alimwambia yule mwanamke akizini tena hatapigwa mawe? Ukasema ngoja nikuonyeshe hapa. Umeona ulichokuja kunionyesha? Ndio nilichokuwa nakwambia bwana, kuna sehemu naenda unanidanganya. Moja ya kitu ndio. Umeona hapo Yesu amesema okay.
Yaani kumbe wewe ulikuwa unamaanisha kwamba
Sikumaanisha, nilikuuliza.
ndo nakuja sasa.
Wala haikuwa swali la fumbo, maana wewe unasema kuna vitendawili.
Yawezekawa kumbe sikukuelewa vizuri. Wewe ulikuwa unamaanisha kwamba kumbe muda ule ule Yesu alimwambia kwamba asipigwe mawe. Si ndio manako?
Ndio. Ndio. Si ndio hata wewe mwenyewe umesema hivyo.
Yaani ndio upande upi sijakuelewa hapo.
Kwani umeuliza maswali mawili? Si umeniuliza swali moja tu na jibu lake ni ndio.
Yaani ninachokijua hapa ambacho nimekuelewesha, Yesu ndio alileta katazo la kupiga watu kwa mawe. Labda ungerudi kwenye hoja yako uliokuwa unaizungumza ya kwamba kama ndio hivyo, inakuwaje sasa nukta moja wala torati isitolewe? Ile la mwanzo ndio liloniuliza.
Si ndio tumerudi huku mpaka tukarudi hapa. Sasa tutakuwa tunarudia hicho hicho kitu mara ngapi?
Ni kwamba hicho kwa kinazungumzwa ni zile amri 10.
2.
Basi Yesu hata ondoa hata moja.
Okay.
Kwa sababu akiziondoa zile atamhukumia nini mwanadamu?
Okay.
Zile ndo zinazomfanya mwanadamu aonekane ametenda dhambi.
Ni zile tuna hapo aliposema usile nguruwe, aliitoa.
Unasema?
Aliposema usile nguruwe, Aliitoa?
Sasa mbona unahama kwenye hoja unaenda kwingine?
Sihami kwenye hoja na ama zile zile ambazo zile zile hizo hayo yote hayo yameandikwa katika Torati kwamba mtu asile nguruwe, na unachosema kinacho ambacho hakiruhusiwi kuondoka ni zile amri 10 tu. Hiyo ya kuuawa hiyo inaweza ikaondoka, ndio nakuuliza, na hiyo ya kula nguruwe inaruhusiwa?
Kwa sababu sijajua umerukia huko haraka, maana hiyo kitu sasa tunaweza tena tukatambaa huko. Unajua mpaka sasa hivi tumehama kwenye Sabato, tuko kwenye hoja zingine.
Inakuja hivyo kwa sababu wewe swali moja nikikuuliza unanidanganya danganya.
Mimi sikudanganyi. Kwani kama nimekudanganya tuendelee nyingine. Tusibaki tukahama tukahama tukahama, tunazidi kuhama. Umeona?
Tunazidi kuhama. Haya, twende sasa.